Yeah, ERASTO NYONI, uko vizuri ndugu yangu?
Mimi nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Ndio.
Yes.
Yeah. Maisha ndani ya Namungo kwanza unayazungumziaje?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, maisha na Mungu yako vizuri kabisa, yako poa.
Ndio.
Yeah.
Watu wamewapokea vizuri.
Kabisa kabisa wametupokea vizuri, wanatupa support kubwa. Tunaendelea kupambana.
Yeah. Kwa tulikuwa tunapiga story hapa nje ya mic kwa upigaji wako wa penati. Watu wengine wafahamu ni penati gani umewahi kosa. Hapo wengine wanasema Nyoni hajawahi kosa penati. Ni penati ipi uliwahi kosa?
Penati niliwahi kukosa. Penati ambayo niliwahi kukosa tulicheza hapa timu ya Taifa, Taifa Stars na timu ya Cameroon. Hapa nilikosa penati lakini tulishinda goli 2-1. Na penati ya pili Mwanza ilikuwepo. Tulikuwa tunacheza wakati niko Simba, tulicheza na Ruvu Shooting.
Ruvu eh.
Yeah. Mwanza pale. Lakini ya Mwanza kidogo ilikuwa inatatiza kwa sababu wakati nimeingia nilitumia dakika nyingi sana sikugusa mpira. Kwa hiyo mpaka inakuja kupatikana ile penalti nilikuwa sijagusa kabisa mpira. Sasa na nje walimu wakaniambia Erasto natakiwa upige. Mimi nikamwambia jamani hapana siko sawa. Kama mkiangalia ile kipo vizuri Dilunga, nilimwambia Dilunga apige. Dilunga alikuwa anachukua mpira anaenda kupiga, wakamkataza akaniambia nipige mimi. Basi nikawa nimeenda kupiga, lakini kwamba nilikuwa bado sijapata ile touch ya mpira. Kwa hiyo sikuweza kufunga nikakosa. Kwa hiyo ni katika kumbukumbu zangu mimi ni penalti mbili tu.
Ndio.
Yes.
Yeah. Hivi ni penati wewe kuna mchezaji ambaye unamwangalia sana upigaji wake wa penati na ambayo unajifunzia kutoka kwake?
Hapana, hapana. Hapana.
Ni tekniki yako mwenyewe.
Ni tekniki yangu tu, yes.
Utulivu ule.
Utulivu tu. Utulivu ndio kitu kizuri.
Yeah.
Ukiwa na utulivu, unatoa pressure, unamwangalia kipa mpaka mwisho.
Yeah. Yeah. Kocha Juma Mgunda ulifanya naye kazi Simba, unafanya naye kazi sasa hivi Namungo. Unamzungumziaje Juma Mgunda?
Yani nikiweza kumzungumzia mzee, maana mimi namuita mzee wangu ni yani baba.
Eh.
Yani sio kocha, ni baba mzazi, kwa sababu jinsi anavyotutreat ni mzazi, yani kama yule kama baba ambaye anawalea wanaye.
Baba.
Ndio sisi tuko hapa, lakini pia kitu kimoja tunafuata kile ambacho anachotuambia, maelekezo na userious, kufanya kazi kwa umakini. Yes, kwa hiyo ningesema nimzungumzie peji yake hapa itajaa, hatutamaliza saizi. Lakini sio kocha, ni mzazi. Naam.
Wewe una experience ya muda mrefu sana ya kucheza. Wachezaji hawa wadogo hawa wanaocheza wanaokuja sasa hivi kwenye timu huwa unatumiaga unawashauri na unawashauri nini wachezaji?
Yeah, wadogo zangu tunapokuwepo ndani ya mazoezi, tunakumbushana, na tunapokuwa kwenye mechi tunakumbushana, tunapokuwa kambini kama hivi tumetulia tunakumbushana. Kuna wakati wa kukumbushana, lakini kuna wakati wa kuongea vitu vingine unajua. Kwa hiyo huwa tunapenda kukumbushana, lakini pia nashukuru kwamba wananipa hiyo support na wananipa kuona kama wanakipokea kile kitu ambacho ninachowashauri. Kwa hiyo sio faa na nashukuru kwa hilo kwamba vijana wapo, tunapoelekezana wanaelewa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tulikuwa tunapiga story pia kuhusu ligi. Ligi yetu msimu huu inaonekana ina ushindani mkubwa. Gap za timu ni ndogo baina ya timu moja kwenda timu nyingine. Unadhani nini kimechangia ligi yetu kuwa ngumu sana msimu huu?
Kitu kilichochangia ni ushindani. Kwa sababu timu zote zimeweza kujiandaa, zimeweza kusajili vizuri. Kwa hiyo kwenye ligi kuna wachezaji wengi wa kigeni ambao wamecheza mashindano, yani asilimia kubwa wamekuja ambao wamecheza mashindano ya kimataifa, kwa hiyo wana experience kubwa. Kwa hiyo wapo hapa na sisi pia ambao Watanzania tupo tuna experience kubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachokiona mimi ni timu zetu kuweza kuandaliwa, zimeandaliwa. Yani timu saizi zimesajili vizuri. Kwa hiyo ndio maana ili unaona game saizi hapa ligi yetu imekuwa ngumu. Na hata point ukiangalia point zinakuwa ni tumeachana kidogo kidogo sana, na mtu akishinda moja Anasogea juu sana na akifungwa anarudi sana chini. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiona katika ligi yetu ugumu wake, ushindani umekuwa mkubwa sana. Na pili, watu wamesajili, yani timu zimesajili. Kwa hicho ndo ninachojua mimi kwamba na ninachoona kwamba timu zimesajiliwa na ushindani upo mkubwa. Yes.
Na sio tu kwamba wamesajili, inaonekana kuna ongezeko la wachezaji wengi sana ambao wamecheza michuano ya kimataifa wapo kwenye hizi timu zetu. Unadhani wana mchango kiasi gani hao?
Mchango mkubwa upo kwa sababu ukitaka kuangalia wewe angalia tu, kwa sababu au wewe fuatilia tu. Sisi asilimia kubwa sana wachezaji nyumbani bado hawajapewa nafasi ile ya kusema kuitwa national team. Kwa sababu ukifikia level ya national team kuna kitu kingine unakipata, lakini ukiendelea kucheza tu hapa hapa bila kuingia national team kuna kitu na kinapungua. Kwa hiyo kama wadogo zangu mimi kila siku nawaambia jamani, tupambane upate nafasi ucheze national team. Ukicheza national team unakutana na wachezaji wengine tofauti ambao kuna kitu utajifunza. Kama mimi sijaweza kufika sijui wapi, lakini nimekutana na wachezaji wengi ambao wamenifanya mpaka saizi nimekuwa hapa. Lakini sidhani kama nisingeweza kupata bahati kuingia national team. Sidhani kama ningefika hapa, lakini mchango mkubwa kwamba nimeweza kupambana huku chini nikaweza kufika national team. National team nimeweza kukutana na watu wengi tofauti ambao wameweza kunijenga na mimi kuweza kubadilika mpaka saizi niko hapa.
Yeah.
Yes.
Tuongelee pia wewe kudumu katika soka kwa muda mrefu katika kiwango kizuri. Na nini sababu, nini siri ya ERASTO NYONI kuwa katika ubora ule ule kwa muda mrefu sana?
Kikubwa mimi nacho sitaka kusema kikubwa, cha kwanza kujitunza mwenyewe. Yaani nikizungumzia kujitunza kuna vitu vingi sana ndani yake. Cha pili kufanya mazoezi, tuseme individual, yani ya peke yako. Hakuna, yani usitegemee mazoezi tu ya mwalimu uwanjani. Kwa sababu kila mtu mwili wake anaujua jinsi ulivyo. Kwa hiyo kufanya mazoezi peke yako, na cha pili kumsikiliza mwalimu nini anakwambia, anakupa maelekezo gani uende ukafanya ndani. Ya, hivyo ndo vikubwa. Yani kupumzika, kufanya mazoezi individual, au sio bwana, kujitunza, kujitahidi kula vizuri.
Tuongelee hapo kwenye chakula. Chakula kina mchango gani yani? Aina ya chakula mchezaji anachokula kina mchango gani? Kwanza kwenye machaguzi ya chakula.
Kuna mchango mkubwa sana. Kama sisi madokta wanatushauri na huwa wanatuambiaga kwamba kuna vyakula asilimia kubwa sana. Mimi binafsi napenda sana tambi. Tambi, yani tambi, napenda kula tambi.
Unatiaga na nini tambi au?
Tambi zinakuwa saa nyingine zinaekwa yani mimi nakula tambi samaki au nyama ya kusaga. Ehe. Alafu tukizungumzia kuhusu nini dokta, kuhusu dokta huwa anatushauri. Lakini mimi ukiachana na tambi, mimi napenda chakula kingine, napenda ugali, dagaa, mboga za majani. Mboga za majani tuzijui tu, lakini muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, ni muhimu. Sio kwa mchezaji tu, kwa binadamu yoyote. Mboga ya majani ni muhimu sana.
Ndio.
Mimi nakula sana mboga ya majani.
Inasaidia nini?
Sasa hiyo nikisema sasa hiyo ni siri ya dokta tena.
Ni asili zaidi.
Siri ya dokta. Kwa hiyo ni mboga hizi ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Ingawa ni nzuri.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Yeah. Na tuongelee kwa mchezaji ambaye anachipukia, ambaye yuko mtaani anatamani kuja kuwa kama ERASTO NYONI. Wewe unamshauri nini? Yuko mtaani sasa hivi anacheza mipira mitaani, anatamani kuja kufika huko mlikofika nyinyi. Unaweza ukamshauri nini?
Mimi ninachomshauri kitu kimoja. Na wapo wengi sana. Yaani kiukweli mtaani huku kuna wachezaji wako wengi sana, ila hawajapata bahati ya kufika sehemu husika. Na tukizungumza tu ukweli, haiwezekani wote wakapata bahati hiyo. Kwa hiyo tumwambie yule ambaye atakayepata bahati ya kuweza kufika sehemu husika, Kikubwa ni mazoezi. Mazoezi, kupumzika, kumsikiliza mwalimu anakuelekeza nini ufanye ndani ya uwanja, nini ufanye. Yaani ukishafuata hivyo vitu tu utafika mbali. Yaani hivyo tu. Kwa sababu kwenye mpira kwanza, yani kuna uvumilivu. Yaani uvumilivu unatakiwa. Yaani kama una uvumilivu kwa kweli huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Kwa hiyo unatakiwa yani ujitahidi ufanye mazoezi, umsikize mwalimu nini anachosema, umfuatishe kile anachokuambia. Alafu cha pili kwamba unatakiwa uwe mvumilivu. Yaani vumilia. Yaani ukiwa mvumilivu utafika kwenye mpira. Vumilia. Lakini katika kuvumilia unafanya mazoezi kwa bidii, unamsikiza mwalimu nini anafanya, unapumzika. Ukivumilia yanawezekana.
Ndio.
Yeah.
Na pia wewe ni mmoja wa wale wachezaji wakati huko Simba wazawa ambao walikuwa miaka nenda miaka rudi, mnapata nafasi kwenye timu, mpo kwenye timu licha ya kwamba timu kama Simba ilikuwa ni timu ambayo inaweza ikaleta wachezaji wa kigeni wenye majina na nini. Yeah, unadhani kipi kilikuwa kina kusababisha wewe uendelee kubaki vile vile?
Ulikuwa mwendelezo wa performance. Unajua ukimwambia mwalimu akikwambia ufanye hivi, ukiwa unafanya. Yaani nikwambie kitu kimoja, ndio maana nimekuambia hapa, kikubwa kwanza ufanye mazoezi uwe vizuri, uwe fit. Cha pili kumsikiza mwalimu anakuambia nini ufanye ndani ya uwanja, unafanya, unapumzika, unakuwa mvumilivu. Yaani mimi nakwambia hapa unafika mbali.
Ndio.
Yes, unafika. Kwa hiyo kilichonifanya mimi nilikuwa nafanya mazoezi, nipo fiti, mwalimu anachonieleza nifanye, nafanya kile anachotaka kufanya na pia napumzika. Na kingine tena nilisahau kusema hapa, nafanya mazoezi, yani nikiachana na kocha kwangu nafanya. Kwa hiyo hicho ndio hicho kikubwa.
Una familia, tuongelee familia yako ina watu wangapi, inahusisha watu wangapi?
Familia
Kwamba kama umeoa basi mke, watoto, au kama hujaoa basi.
mimi na mke mmoja afu na watoto watatu.
Okay.
Na mke mmoja na watoto watatu. Na hao ni washabiki wangu namba moja.
Ndio.
Yani familia yangu inanipa sana support sana, tena kubwa sana.
Kila mechi yako wapo kwenye TV wanatazama.
Wanaangalia. Wanaangalia tena huyo mtoto wangu mmoja wa kiume huyo ndo kabisa, yani nikifanya vibaya yeye ndo wa kwanza kumwambia mama yake mpigie simu baba. Naongea naye na siku moja tulicheza sijui timu na tulicheza sijui na mechi gani. Tukafungwa pale Ruangwa, tulifungwa. Alikuwa amekaa nyumbani anaangalia mpira. Mechi ilivyoisha amelia mpaka amepitwa na usingizi, kalala kabisa. Mimi usiku napiga simu nasema mwanao huko leo amelia mpaka amelala usingizi, hata chakula hajala.
Hey. Anasikitika.
Anasikitika, kwa nini baba hajafunga? Kwa nini baba hajafunga? Na tukicheza tukifunga, anaambia baba aliyofunga anaitwa nani? Namtajia. Ni rafiki yako yeye, naambia rafiki yangu, naambia poa, mwambie fresh. Mechi zote anafuatilia mwanangu.
Ni wa kiume.
Yes, wa kiume.
Yeah. Unatamani naye aje kuwa mwanasoka?
Mimi nitaangalia yeye, sio mimi, nitaangalia yeye, lakini kwanza kikubwa kwanza mimi inabidi nimtengenezee mazingira yake.
Ndio.
Nimtengenezee mazingira yake, nimtengenezee maisha yake. Atachagua anachokitaka. Akitaka kuwa mchezaji sawa, nitamtengenezea mazingira. Kwa hiyo mimi siwezi kumchagulia yeye nini anapenda. Yeah, atachopenda yeye nitamsupport.
Lakini ukiona kipaji anaendaenda viwanjani anafanya mazoezi na nini?
Yaani sio anaenda uwanjani, hapo nyumbani akitoka shule, anafika nyumbani anafanya homework, anavaa viatu vyake, kuna mpira nimnunulia, anaenda kuchukua na rafiki zake, anaenda kucheza huko. Anacheza huko, baadaye anarudi amechoka. Naoga, anakula, analala. Yaani kumuona anakupenda mpira, namuona anaanza kupenda mpira yeye. Lakini si bado mtoto. Bado mtoto. Kwa hiyo namuona kwamba saizi ameanza, naweza nampa support kidogo kidogo. Lakini kwamba bado namsubiri kidogo Asogee sogee kidogo, Mungu anijalie kidogo, asogee sogee kidogo, afu nitamuona zaidi. Yeah.
Yeah. Ukiwa likizo, tuongelee likizo, huwa unafanyaga nini? Unapenda kufanya nini?
Mimi nikiwa likizo huwa napenda kuwa na familia.
Okay.
Yaani napenda sana kuwa na familia yangu karibu. Iwe ya mke na watoto, lakini iwe kwa kakangu au dada yangu au kwa binamu, na huwa napenda. Mimi kama mimi mtu wa Songea, kwa hiyo nipo hapa Dar es Salaam. Maisha yangu nimeanzia hapo. Kwa hiyo huwa kwa mfano nimekaa hivi muda mrefu sijaenda nyumbani, kwa hiyo nikipata nafasi nachukua familia yangu, mke na watoto wangu, naenda mkoani. Nakaa wiki mbili ngapi, nageuka tunarudi Dar es Salaam.
Okay. Ni jezi gani unaipenda zaidi kwenye kuvaa? Unapenda jezi namba, ile namba ya jezi. Unapenda kuvaa namba ngapi?
Mimi nimeanza kuvaa au tuseme napenda yeye namba ngapi? Mimi namba nilipenda namba 6 na yeye namba 18.
Ndio. Kwa nini?
Namba 6 wakati naingia Azam tulikuta namba zote zishateuliwa, afu imebaki namba hiyo namba 6. Kwa hiyo ikabidi nivae. Lakini nilivyotoka Azam kwenda Simba, nikafika pale tukapewa tuchague kama jezi zilikuwa kama namba 3 hivi. Mimi ikabidi nichague namba 18.
18. Okay. Lakini hamna siri yote nyuma hiyo namba 18.
Hamna siri yoyote wala. Hamna.
Okay. Kwa mashabiki wa Namungo ambao mpo katika vita msimu huu ya kuweza kubaki kwenye ligi na kuendelea mapambano, unawaambia nini?
Mimi mashabiki wa Namungo kwanza nawashukuru kwa kutupa support. Lakini pia nawaomba tena waendelee kutupa support, wasikate tamaa. Sisi wanajeshi wao tupo vitani, tunaendelea kuipigania nembo ya Namungo. Na tunahakikisha kwamba hii timu haishuki, itabaki kwenye ligi na itabaki kwenye ligi, lakini ujio wa mwakani utakuwa tofauti na mwaka huu. Kwa hiyo hilo walijue kwamba mwaka huu sisi haishuki timu, tutapambana kila hali na mali, itabaki kwenye ligi. Lakini mwakani Mungu akitujalia kutupa uzima, ligi ya mwakani Namungo itakuja kivingine sana.
Yeah.
Kwa hiyo wabaki na matumaini hayo, wajue kwamba sisi wanajeshi wao bado tunaipambania namba nini, logo ya Namungo. Basi sisi tunachowaomba sisi kikubwa kwao ni kutupa support tu, waendelee kutupa support. Support yao si ni muhimu sana na inatupa nguvu muda wote. Kwa hiyo naomba tu waendelee kutupa support. Yeah.
Na mwisho kabisa, wewe kama kaka mkubwa na mzoefu, kuna baadhi ya wachezaji wamepitia changamoto kwenye mitandao ya kijamii. Unajua ukifanya performance mbaya mitandaoni, comments zile na nini, wewe kama mzoefu kwenye soka muda mrefu, huwa unafanyaga nini kushindana na yani kuto kuzingatia kinachosemwa mitandaoni ama kufanyika mitandaoni? Huwa unafanya vipi kudili na mitandao?
Mimi hata siwezi kudili nao hata kwenye mitandao, kwa sababu cha kwanza naamini kwenye mtandao mtu anaongea chochote kile anachokitaka yeye. Yaani chochote kile, hata matusi na kutukana. Lakini mtu akikutana wewe hivi hawezi kukutukana, lakini kwenye mtandao anakutukana. Kwa hiyo mtu wa hivyo mimi siwezi kudili naye. Kwa sababu wakati naanza yeye hakunishauri wala hakuniambia mwanangu anza kucheza mpira. Sasa hawezi kuja kunishauri leo, au hawezi kuja kunitukana leo, hawezi kuja kuniambia chochote leo. Sijui unanielewa hapo eh? Kwa hiyo mimi mtu kwenye mitandao hawezi kunisumbua. Mimi napambana, naipambania nembo ya Namungo. Mimi nitaumia sana hii timu ya Namungo ikifanya vibaya au ikishuka ligi daraja. Nitaumia sana. Kwa hiyo mimi nakaa hapa kufocus ili kuipambania nembo ya Namungo ifanye vizuri. Ndio kikubwa hicho. Kwa hiyo mtu kwenye mtandao mimi anisumbue.
Kwa mfano ukikutana na mchezaji anapitia changamoto hii ya kwenye mitandao, let's say yupo Namungo pale, unaona hivi, unamshauri nini?
Ninachomshauri namwambia tu, yani kama anaweza asiingie mtandaoni.
Okay.
Kwanza atulie. Asiingie mtandaoni.